Ikiwa ni Julai 10, tupo hapa maeneo ya Tabata Mwananchi Lelini kwenye kijiwe cha kahawa. Tunakuja kujadiliana ndani ya kijiwe cha Mwanaspoti. Mimi ni Mustafa Mtupa. Leo mada ni usajili wa Aziz Ki. Aziz Ki ongeza mkataba kwenye kikosi cha Yanga. Je, mashabiki wa Yanga wana maoni gani kuhusiana na dili hilo? Lakini pia Simba wanaionaje Yanga? Wanafikiri wanaweza kucompete nayo kuelekea msimu ujao? Yote hao utayasikia hapa kwa mashabiki hawa wa Simba na Yanga wakiendeleza tambo zao kuelekea msimu ujao na usajili huu ambao umefanyika wa Mwamba Aziz Ki ambaye amesaini miaka miwili kuendelea kusalia kwenye kikosi cha wananchi ama watu kutoka kule Jangwani, Yanga Afrika. Nipo na mashabiki wa Simba na Yanga kama nilivyokuambia, nitaanza na mashabiki wa Yanga nipate maoni yao baada ya Aziz Ki kusaini mkataba mpya miaka miwili. Maoni yao ni yapi? Wanafikiri kuongeza nini kwenye kikosi cha Yanga? Tayari wana Chama, wana Dube, wana Aziz Ki, lakini pia wana Pacome. Kikosi cha Yanga kitakuwaje? Mtazamo wao upoje? Nianze na shabiki wa Yanga ambaye bwana, kabla ya maiki kuwashwa hapa na kamera alikuwa ananiambia nianze kwake. Kwa naanza kwake sasa.
Jina tunaitwa Singira. Naam. Mimi bwana nasema kwa usajili huu wa ambao Yanga wamekamilisha wa Ki, Yanga naiona mbali. Na kwa kifupi nasema kwamba huyu rais wetu huyu bwana Hersi huyu labda nimfananishe na yule rais wa Madrid Perez, kwamba timu tunayojenga sio tu kwa mashindano ya ndani sasa hizi, kwa sababu mwaka jana tumekosa kosa robo kidogo sana kwa kukosa uzoefu. Kwa hilo nadhani Gamondi aliona na kuna mali nsikia sina hakika sana kwamba Ki ili asiondoke alitoa sharti kwamba ili nisiondoke bwana rais, nitafutie watu ili mimi nisiondoke. Rais sasa haina shida, nitakutafutia. Kwa kamtafutia na kamwekea, weka Chama, weka Dube, bado mwingine huyu nadhani mchana huu watamtambulisha. Kwa hiyo sasa hivi wana Yanga hatuna shaka, tunaamini fainali na mfugo unakuja hapa mwakani. Kwa ndani humo wala hatuna mashaka, ndani limeshaisha. Hao wenzetu wanaosajili wavulana tunasema karibuni kwenye uwanja wa vita. Karibuni uwanja wa vita, tutajua mvulana na mwanaume nani mwenye uwezo. Mimi yangu ni hayo.
Mwingine ambaye wanasema huenda akatambulishwa mchana huu ni Jean Othos Baleke, lakini pia Yanga ina Dube, Yanga ina Pacome, Yanga ina Chama, Yanga ina Aziz Ki.
Naam. Mpaka Musonda ndani.
Musonda bado haijakuwa identified kama ataondoka ama atabaki. Lakini hawa ambao tumewazungumza hapo, Chama, Pacome, Dube, Aziz Ki pamoja na Baleke. Muda mwingine wanasema timu ikiwa na wachezaji wengi mastaa kunakuwa na ule ufaza mwingi. Huoni kama kusaini kwa Aziz Ki kunaweza kukasababisha hilo tatizo kwamba ufaza mwingi, ustaa mwingi, timu ikafanya vibaya?
Yanga sio hiyo. Yanga haina hayo. Na nadhani yote ni machaguo ya kocha. Anajua namna gani atatumia kwenye mechi gani, kwa mfumo upi. Na Yanga imejengwa kwa nidhamu kubwa sana. Haitakuwa na ufadha. Ufadha kama ungekuwepo hata msimu ulioisha tungeaona. Lakini kwa sababu hiyo haipo, mimi naamini kama nilivyokuambia mwanzo, hii ni Real Madrid. Haina ufadha. Uwezo wako ndio tunaotaka si uwanjani, sio jina lako. Tunataka tuonyeshe kitu sisi. Si malengo yetu ni mfugo. Tumekosa sana fainali klabu bingwa. Sasa huo ufadha wako utaishia benchi. Na Gamondi nitamkubali, hana longolongo, namkubali Gamondi.
Mimi nitarudi kwako, nitarudi kwako. Nitataka shabiki mmoja wa Simba naye azungumze kuhusiana na hila Chama, alafu nitarudi pia kwa mashabiki wa Yanga. Bwana Simba mmesajili mlivyosajili, na Yanga bwana wamefanikiwa kumpata Chama, wana Pacome, wana Dube, lakini pia Aziz Ki naye kabaki.
Asante sana. Kwa majina naitwa Saidi Nakale au Benchika. Ningependa kidogo nizungumzie kisports, kwa sababu mpira mara nyingi ni mchezo wa wazi ambao unaonekana hadharani. Namna ya usajili wa msimu huu ambao unafanya katika hizi timu kubwa mbili kati ya Simba na Yanga, kwanza kuna namna mbili tofauti watu ziweke hapa. Kwa mwanamichezo yoyote lazima kwanza atofautishe namna ya usajili ambao unasajiliwa msimu huu. Yanga anasajili kwa kuboresha maeneo machache. Kwa Simba inasajili kwa kutengeneza krimu mpya ya Simba ambayo ilishapotea kwenye misimu mitatu. Kwa hiyo hizi tafsiri mbili tukizilazimisha kwa kipindi hiki kwenda kwenye ushindani, kwangu mimi binafsi kimichezo naitoa kwa sababu najiandaa kisaikolojia, hata baadaye ikionekana timu yangu kuna vitu ambavyo vimepungua nisione kigeni kwa upande wangu. Sio, unanielewa vizuri?
Sio kwa uoga kama tafuta asili watu, ila kimichezo lazima hiyo kichwani iweke hivyo. Tukiweka ushabiki tutabishana kishabiki, lakini tukianza kuweka swala la michezo tutazungumzia swala la kimichezo. Kwa nini nimesema Yanga naboresha? Yanga amemaliza msimu akiwa bora kwa msimu ulioisha, maana namna matokeo alikuwa anapata ndani ya uwanja. Hata ukiangalia kwenye ushiriki wa klabu bingwa kati ya Simba na Yanga umeona tofauti wake ulivyo. Hata ukiangalia kwenye ushiriki wa FA, maana michuano ya ndani ya FA, utofauti wa Simba na Yanga umeuona jinsi ulivyo. Na hata ukiangalia kwenye ushiriki wa ligi, sio naelewa vizuri, umeona tofauti ulivyo, tumeacha kwa pointi nyingi sana. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kuna mahitaji ya kuongeza na kuna mahitaji ya kutaka kuyapata. Umeona bwana? Kwa hiyo Yanga yeye anachofanya kwa safari hii kwamba anaongeza mahitaji. Ameangalia sehemu ya winga, nimuongeze nani? Niongeze mtu mmoja pale ambaye anaweza kusaidia kwenye nafasi ya ushambuliaji wa juu. Maana naongeza kasi nyingine au ubunifu mwingine mkubwa zaidi ambao nilikuwa nao msimu uliopita. Lakini sehemu ya kiungo ameangalia namna kuongeza nafasi ya kiungo. Na hii kutokana na nini? Tunapokwenda manake mashindano ni mengi. Mechi za mashindano ni nyingi. Tutacheza mashindano ya ligi, tutacheza mashindano ya FA, tutacheza mashindano ya klabu bingwa. Huwezi kucheza na wachezaji wale wale kwa kila mashindano, maana yake utawachosha wachezaji. Kuwachosha wachezaji itafikia kipindi unaipoteza krimu nzima ya klabu. Sio, unaelewa vizuri? Sasa ili isipotee ile krimu, tunaenda kuongezea watu kwenye hayo maeneo ambao watu wao tunaongezea, maana yake watafanya kazi kwa kupokezana. Kama huyu atacheza mechi tatu za ligi afu tunakuja kukutana mechi ya FA, huyu atapumzika, huyu atacheza kwenye FA. Na tunapoenda kukutana juu kwenye klabu bingwa, huyu anacheza kwenye ligi nyingi na anacheza kwenye FA, katika hapo mmoja atatoka, mmoja atafanyaje, ataingia kwenye maingizo. Maana yake tunaenda kwenye kupishana yale maingizo. Vinginevyo mchezaji mwenyewe awe na juhudi zake binafsi za kuongeza kasi ya kuaminika zaidi au kupunguza kasi ya kuaminika zaidi. Maana yake kukosa namba, maana yake wewe ni mwenyewe tu mwenyewe kujituma. Hiyo ndio krimu ambayo Yanga sasa hivi wanaitengeneza. Simba wanajijenga upya. Yaani timu ya Simba inajengwa upya. Na kujengwa upya inawekwa kwenye maandalizi, na ndio maana tukiangalia usajili wake tumesajili wengi vijana. Maana kusajili wengi vijana tunategemea msimu huu hata kama tusipokompete kwenye ushindani wa kuchukua ubingwa, maana yake tupate ile krimu ya Simba ya kwenye uchezaji, ili msimu unaokuja tunaenda kwenye maandalizi sasa sisi kufanyaje? Kushindania. Si unaelewa vizuri bwana? Yaani kocha au yani uongozi wamekaa wameangalia matatizo ya misimu mitatu iliyopita. Kwa nini Simba tumepoteza? Tumepoteza kutokana tulipoteza krimu na namna ya usajili ambao tumefanya, tumesajili. Tunairudishaje krimu? Tuamini sana kwenye soka la kina nani? Vijana. Na ndio maana hata hukumu za kina Benchika, Robertinho kuondoka ni mizigo tu walibebeshwa, lakini sio wao kwamba walikuwa na mapungufu ndani ya klabu. Ila walibebeshwa mizigo kuonekana kama wao ndio wana mapungufu. Ila type ya Simba inayocheza na watu waliokuwa nao ni sahihi. Maana wengine walitumika misimu mitatu mfululizo bila kupumzika kila mechi. Si unaelewa vizuri bwana? Kila mechi walicheza misimu mitatu mfululizo bila kupumzika. Je, msimu unaofuata umemletea nani kumsaidia pale ili naye apate kupumzika? Unakuta bado hakuna. Analazimika tena yule yule aendelee kuwa nani? Namba moja kwenye kucheza. Maana yake kadri siku unavyozidi kwenda unazidi kufanyaje? Kuwachosha nguvu. Ndio cream ya Simba ikapotea taratibu taratibu taratibu. Unakuja kujisukia si misimu mitatu Simba haina kombe. Sasa tunarudi kwenye kuitengeneza Simba, kuipush, kuiboost. Mimi binafsi nisiingize kwenye maneno ya ushabiki wakati huu mimi najua natengeneza timu. Mimi najua natengeneza timu. Simba inaenda kutengeneza timu. Hii kuja kupata ubingwa ni ofa. Na haya nakumbusha maneno haya, sio naongea mimi peke yangu. Hata wakati Yanga wanaenda kutengeneza timu, Simba ya moto inaenda kuchukua msimu wa tatu, kuna mchukua msimu wa nne, inachukua msimu wa nne. Tunasema na msimu wa tano tunachukua tena. Yanga walitangaza chini ya Profesa Nabi. Akasema jamani, hii timu mmenipa sasa hivi. Mimi siendi kwenye ushindani wa kushindania kitu chochote isipokuwa mnaenda kujenga timu. Naomba mnipe miezi kadhaa kwa ajili ya kuangalia timu yangu, baada hapo niangalie namna gani ya kuboresha timu zaidi. Lakini kilichokuja kutokea pale baada nini ni bonus. Nabi alikuja kuwapa bonus mashabiki na wapenzi wa Yanga. Na Yanga mashabiki wao na wapenzi wao na wanachama walilipokea lile na vichwa vyao lilijua kabisa msimu hata tukikosa ubingwa, kocha wetu ambaye ni benchi la ufundi amezungumza. Kuzungumza kwake kule hakufanya makosa. Kwa tukikosa ubingwa sisi tusilalamike au tusilaumiane. Maana yake twende kuangalia msimu utakaofanyaje, utakaofuata. Kwa bahati nzuri Nabi ile ofa ambayo aliomba ya kujenga timu alifanikiwa kujenga kwa wakati na kushindana kwa wakati. Maana watu waliochukua, ukizungumza ule msimu kwenye usajili, Simba ilisajili kwa gharama kubwa zaidi.
Yanga alisajili kwa gharama ya chini zaidi. Yaani Yanga alizidiwa gharama ya usajili na Simba. Lakini wachezaji wa Yanga walikuja kurudisha faida kubwa kuliko wachezaji wa nini? Wa Simba. Kwenye ile aina ya matokeo ya mwisho ambayo timu hizi kubwa zinazohitaji kupata ni makombe. Sio bwana? Maana yake matokeo ya mwisho ya Simba na Yanga ni makombe. Kwa hiyo ukakuta Yanga na ya Nabi ilikusanya vikombe, lakini Simba ilishindwa kukusanya nini? Vikombe. Maana yake usajili mkubwa sio mafanikio ya klabu. Hata ukienda Uingereza, Manchester United ndio msajili ambao amefanya usajili mkubwa kuliko timu zote pale Uingereza. Lakini mwisho wa siku kombe amechukua nani? Amechukua Man City. Kwa sio kusajili gharama kubwa ndio kufanya mafanikio. Mafanikio ni kupata namba ambazo zinaweza kucompete na mahitaji yako ya klabu. Na usajili ni bahati nasibu. Na ndio maana watu wanatumia sana mascout. Kutumia scout manake ili bahati nasibu hii tusiibahatishe sana. Tuwatumie mascout wetu kutafutia wachezaji ambao wenye uwezo wa kuja kufanyaje? Kutumikia klabu. Ukiwacha maskauti, timu lazima isheki. Na hiki makosa na haya makosa walifanya hata viongozi wa Simba. Waliwadharau scout zao wakiamini kwamba viongozi wanaweza kufanya jambo lote wao wenyewe kama wenyewe. Na hii ndio kaja kuipa shida nini Simba Sports Club. Pale mbele usajili wa Chama kwa Jangwani, Yanga wameongeza kwenye eneo la ubunifu kwenye sehemu ya playmaker au winga, kwa sababu Chama ana faida moja. Chama ukimchezesha kati ni mtu ambaye anaweza akacheza mpira ambao wa kumiliki mpira na kuficha mpira na kumpa mtu sahihi kwenye eneo la ushambuliaji wa umaliziaji, maana yule striker ambaye atakao amekaa pale mbele. Chama ukimweka pembeni, kazi yake anayofanya Chama ni kuwavuta mabeki wa kati. Unajua ukicheza na mtu hatari lazima utafute watu wawili mpaka watatu wa kumkaba. Kwa hiyo Chama ana sifa hiyo, hata akiwa anacheza sisi Simba, alikuwa anacheza Simba, alikuwa na sifa ya kuwavuta mabeki wa kati, kuwaleta pembeni ili kupunguza mianya ya ulinzi kwenye eneo la goli la mpinzani. Sasa ukija ukiangalia watu ambao Yanga amesajili msimu huu, kama Chama atatumia nafasi ile kuwavuta mabeki pembeni na wakavutika kweli kwa kumuogopa Chama, maanake katikati una nani? Unajua kupiga mahesabu katikati una Aziz Ki. Umeelewa? Lakini mbele una nani? Unapiga mahesabu mbele una Prince Mpumelelo Dube. Maana yake watu wawili yao kwanza wanatosha kukuadhibu kwenye michuano. Si unaelewa vizuri bwana? Lakini Chama wewe ukimweka kati, bado atatafuta mtu ambaye atakafanya kupress pembeni, utamkuta pembeni anakuja Aziz Ki. Yanga wamemchukua Chama ili ule utatua mbele wacheze zigizaga. Maana mechi nyingi zitakazokuja baadaye Yanga atacheza zigizaga style. Huyu mtu atakuja Chama akicheza kati, Aziz Ki akikaa kulia, Pacome akikaa kushoto. Baadaye utamwona Chama anakuja kushoto, Pacome anarudi kati, Aziz Ki anabaki kulia. Pacome anamatana anaenda pembeni, Aziz Ki anarudi kati, Chama yuko pembeni. Kwa hawa watu hawa mabeki watakuwa na kazi kubwa sana kuangalia nani yuko kwenye nafasi gani. Maana sisi tunategemea mara nyingi sana ukimwona namba 10 si namba 10. Huyu 10 si yupo katikati, mimi nitamkaba namba 10 huyu hapa. Lakini wote wana sifa za kucheza 10 na winga. Yaani Pacome ukimchezesha 10 anacheza, winga pembeni anacheza. Aziz Ki 10 anacheza, winga pembeni anacheza. Chama 10 anacheza, winga pembeni anacheza. Maana watu wote wana sifa ambazo zinazofanana. Tafsiri yake sasa mabeki wengi watapata shida kwenye kwa limiti hawa watu watatu. Hiyo ndio shida ya kwanza. Lakini Simba usajili waliofanya Simba ilikuwa na wachezaji wazito. Sio, unaelewa vizuri? Ilikuwa na wachezaji wazito kwenye mikimbio. Yaani wachezaji wengi wapo pumzi zimekata. Sasa tunafanyaje kwenye kurudisha ile hali ya Simba yenyewe ilivyo? Sababu mpira wa Simba ni mpira ambao ulikuwa ni wa pasi moja, pasi, yani sio zile counter. Ila walikuwa na pasi zao fupi moja wanakimbia, moja wanakimbia. Sio ile mpira wa kuzubaa. Sasa ile cream ilipotea. Tunarudishaje ile cream? Sasa tunarudisha wale watu sasa kuja kutafuta namna ya mchezaji wetu ule wa zamani. Kwa mimi nazungumza kwa Simba, wachezaji wale kwa namna walivyosajili Simba na uwezo ambao walikuwa nao, mimi nikiwafuatilia toka timu zao walikuwa wanacheza, kwa uwezo waliokuwa nao, kwa muda ambao wameenda kwenye pre-season hii, kama wataenda kufit na kocha vizuri, maanake kutakuwa na surprise nyingine kwa Simba Sports Club. Ila tusiiwekee kwenye ushindani wa moja kwa moja kwamba tunaenda kushindania kombe la msimu huu, ila tuandae vichwa vyetu sisi mashabiki na wanachama kwamba tunaenda kuitengeneza Simba mpya. Tukienda hivyo, maana yake hata ikitokea kwenye maumivu ya kukosa ubingwa, hata ikitokea kwenye maumivu ya kukosa ubingwa, tutakuwa na mashaka makubwa au lawama za viongozi kwamba Mo usajili aliotuaminisha makombe yanakuja. Leo makombe yapo wapi? Mbona tuoni kombe lolote? Wamechukua vijana, vijana wamefanya nini? Hizi vichwa mashabiki tuviondoe kwa sasa. Tukae tukifikiria kwamba Mo ndio kaingiza gharama kubwa, Lakini kitu cha kwanza ni kuitengeneza timu mpya ya Simba Sports Club.
Asante sana kwa msimu ujao, kwa sababu ndo kwanza kinakwenda kusukwa upya. Kwa hiyo anaipa nafasi Yanga na usajili ambao walifanya ni kwa sababu ya maboresho, kwa wanaona huenda wakafanya vizuri zaidi huo msimu unaofuata. Mashabiki wa Yanga pia wamekusikia, na nataka shabiki mwingine wa Yanga azungumzie usajili wa Aziz Ki baada ya kuongeza mkataba mpya miaka miwili. Je, yeye anaona utaenda kuboresha nini ama kuongeza nini kwenye kikosi cha Yanga, ukizingatia tayari kuna wachezaji wale kina Pacome, Jean Othos Baleke, Prince Dube pamoja na Aziz Ki mwenyewe. Je, inakwenda kuongeza nini? Shabiki mwingine wa Yanga huyu hapa.
Mimi Ali Msunga, kwa usajili wa Aziz Ki, sisi kama Yanga tunachoomba tu katika klabu yetu ya Yanga tupate yani shauku kubwa ya aoneshe, na tunataka kombe letu la Champion League ligi au tufike hata nusu. Mimi sina mengi zaidi ya hilo hapo.
Amewaende hivyo bwana. Yeye bwana anataka baada ya Aziz Ki kusajiliwa na inasemekana amepewa kibunda kikubwa kwenye michuano ya kimataifa, basi aonyeshe na wafike nusu au nini? Nusu au
Tufike nusu na Mwenyezi au mfuko kabisa ufike hapa.
Au mfugo kabisa uje hapa. Nusu nini? Nusu hatua ndogo hiyo. Hapa ni kwenda finali.
Sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu katika klabu yetu, yani klabu ya Yanga the African, nyuma mwiko mbele daima. Tunachotaka tu matarajio makubwa ndani ya klabu yetu.
unafikiri kwa kikosi kile ambacho kipo sasa hivi baada ya huyo Aziz Ki kuwa amesaini, ukiangalia kikosi chako kinakupa nguvu ya kusema unaweza ukawa bingwa Afrika kwenye michuano ambayo unashiriki, kwa maana ligi ya mabingwa?
Na 99% kwa wachezaji mmoja mmoja ndio usajili. Kuna Prince Dube, kuna Pacome, kuna Aziz Ki, kuna Chama. Naona anaweza kanipa mafanikio makubwa sana katika msimu unaokuja.
Asante. Huyu ni shabiki wa Yanga na amesema bwana kuna uwezekano mkubwa wakafuzu kwenda nusu fainali na baadaye kulichukua kabisa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Mpaka shabiki wa Simba amemsikia shabiki wa Yanga akiwa anazungumzia kwamba baada ya Aziz Ki kusaini miaka miwili, yeye ana matumaini ya timu yao huenda ikachukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Shabiki wa Simba Maiki hapa azungumze juu ya kile ambacho shabiki wa Yanga amezungumza hapa.
Kwa jina naitwa Ali Magesa. Kwa alichokizungumza ndugu yangu kuchukua ubingwa Afrika, hii ndoto. Kwa kikosi kile, hii ndoto. Ila kugombea ubingwa wa hapa za mbeleko mbeleko, ubingwa wetu wa hapa wa ligi kuu, ana asilimia hizo alizozitaja, ana hizo asilimia 99.
Kwa nini mbeleko shehe?
Nini?
Kwa nini mbeleko unasema ubingwa wetu miaka 3 mbeleko?
Wewe unaijua, wewe unaijua.
Wewe ndio useme, maana wewe unajua sana kuliko sisi. Ndio maana umepata nguvu kusema kwamba Yanga ubingwa wake na mbeleko mbeleko miaka mitatu mfululizo.
Kuliko sisi.
Nimeambiwa hivi, alichokizungumza kiongozi alopita nyuma, alizungumzia ubingwa wa Afrika.
Naam. Naam. Ndio.
Alizungumzia ubingwa wa Afrika kwamba Yanga atakuwa achukue ubingwa wa Afrika kwa maoni yake.
Ubingwa wa Afrika ndoto. Mtazamo wake ndoto. Ndio.
Akasema, wakauliza shabiki wa Simba yupo? Shabiki wa Simba nipo. Ubingwa wa Afrika ni ndoto kwa kumchukua Chama. Kwa kumchukua Chama ndio ubingwa wa Afrika? Au Pisi Mpumelelo?
Mtangazaji amekuuliza wachezaji hawa pamoja na Aziz Ki kuongezwa mkataba, sio Chama. Aziz Ki habari nyingi zilikuwa zinahusisha kuondoka.
Sawa.
Sasa Yanga wamemuongeza na ubora wake unafahamika, Master Key.
Sawa. Sawa. Sawa.
Ndio swali umeulizwa.
Sawa.
Sawa.
Nimeulizwa
Ubwana naye akatoa maoni yake kwamba mimi kwa Simba Yanga ninavyoiona naipa asilimia 99.
sawa. Sawa.
Wewe umesema ni ndoto kwa kumchukua Chama na labda ubingwa wa ndani wa mbeleko mbeleko na
Sawa. Nimezungumzia kulingana na ubingwa wa Afrika.
Halo.
Ndio mimi nimepinga hapo ubingwa wa Afrika. Swala kumuongeza Aziz Ki kwa sababu ni mchezaji wao. Kwa sisi mashabiki wa Simba tutazungumza nini? Yaani kipi kigeni kwetu? Yaani kumchukua mkeo kumuongezea, yani kumchukua mchumba wako leo hii unafunga naye ndoa, ndio sisi kwetu sisi ndio tuanze kubabaika. Yaani wewe una mchumba wako ambao wewe unachumbia mchumba wako ambao ndio uko naye. Leo hii kumchukua mkeo kwa kufunga naye ndoa ndio sisi mashabiki wa Simba tuanze kuweka alama ya kujiuliza. Au ipi hiyo?
Sababu Yanga kama wamemuongezea mkataba Aziz Ki, yule ni mchezaji wao.
Naomba nikurudishe maelezo yako ya mwanzo, umetoa kwamba ni ndoto.
Kulingana na swali niliyoulizwa, nimeulizwa ubingwa wa Afrika.
Sawa. Ndani ukasema labda ndani ubingwa wao wa mbeleko mbeleko. Mbona kauli unaikataa ikanusha basi?
Siwezi kukanusha kwa sababu gani? Ukizungumzia katika vilabu, tukizungumzia katika vilabu Tanzania, kiuhalisia sisi Simba tuliowatoa ni wengi mno na wapya ni wengi.
Ni kweli Yanga ni mbeleko mbeleko.
Wenzetu usajili wao wameweka usajili kulingana na mahitaji ya timu. Kwa hiyo wameboresha timu yao. Kwa hiyo wana asilimia kubwa ya kutetea ubingwa wao. Sisi Simba natakuwa tutulie na tuwe wapole, kwa sababu kwanza damu changa tumeleta. Kama tumeleta damu changa, hawa tunawaleta wengi ni wageni. Kwa hiyo watakuwa kwanza wazoee mazingira ya hapa. Na endapo kama watazoea na watafiti, yani malengo ya timu tulichokitarajia sisi mashabiki na ndicho hicho ambacho wao wanatuonyesha, ubingwa tunachukua. Lakini lazima kuna vitu viwili, lazima tukubaliane kwamba hata kama wasipochukua, lakini lazima tuangalie kwamba kile tulichokileta kinalipa, yani tunakiona. Usipoangalia wao wakitoa mguu na sisi tunaweka mguu hapo hapo. Yani bato kwa bato hapo hapo, wakitoa mguu wao na sisi tunaweka mguu hapo hapo. Huo ndio halisia uliokuwepo.
Huyu ni shabiki mwingine wa Simba, bado anaamini kwamba ama wanaamini kwamba kikosi chao kinajengwa na kuelekea msimu ujao, kama ikitokea wakachukua ubingwa basi itakuwa ni bahati, lakini wao wanaamini baada ya misimu miwili au misimu mitatu ndio wataanza kuona matunda. Ninamtaka shabiki mwingine wa Yanga azungumze kuhusiana na hili la Aziz Ki baada ya kusaini mkataba mpya. Nafikiri na kuna ongezeko pale wachezaji wengine viungo, mfano Clatous Chota Chama, lakini pia kwenye safu ya ushambuliaji kule John Ototh Baleke, Prince Mpumelelo Dube, lakini pia na Chama mwenyewe pamoja na Pacome. Kuna wachezaji hawa ambao wametajwa hapo wananogesha kule mashambulizi. Anafikiri kwenye kikosi cha Yanga kuelekea msimu ujao nini kitaongezeka zaidi, na ukizingatia Aziz Ki amesaini miaka miwili. Shabiki mwingine wa Yanga Mike hapa wa kuzungumza jamani, shabiki wa Yanga. Shabiki wa Yanga. Shabiki wa Yanga.
Watu wanaogopa kamera. Shabiki wa Yanga, si ongea chochote tufaza. Mimi nishazungumza, nataka mwingine. Mimi nishatoa maoni yangu.
Sema kidogo bwana.
Jitambulishe alafu
Kwa jina hapa kwenye klabu ya kahawa hapa mimi naitwa bwana Mzee Ngongi. Nafikiri mtangazaji hata kwenye mlango, kwenye mkono wangu najua kabisa mimi sina haja kujieleza sana.
wewe mwananchi.
Mimi ni mwananchi kindakindaki kabisa kabisa. Jambo la wachezaji hawa hakuna wasiojua. Mimi napenda kuambia tu nawapa pole. Wanajidanganya tu kwamba huyu Chama Pacome watu wa kawaida, lakini mimi nawaambia tu nawapa pole kwanza kitu kimoja. Baada ya zile tano kuna watu watakula 10.
Huyu jamaa kidogo.
Unaona bwana? Hao wachezaji sio wa kubezi. Ni wachezaji wa kimataifa. Na sana naungana na mjumbe mwanzo kabisa, nafikiria injinia alihisi kwamba hawa hapendi kuwatumia kwenye ligi kwanza, alilenga zaidi kwenye klabu bingwa. Na kuna mtu akasema bwana klabu bingwa kuchukua ni ndoto, bali ni mafikirio yake. Unaona? Haya ni mafikirio yake. Mimi namwamini, naungana na injinia, hii timu inaweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Hapa kwa nchini kwenu hapa sina wasiwasi. Atakayetoa draw huyu ndo kashinda. Unaona? Atakayetoa draw kwa Yanga hii huyu ndo ajitangazie ni ushindi kwake.
Ushindi kwake, draw ushindi kwake.
Unaona mtangazaji?
Hapa ni kipigo kwenda mbele.
Unaona? Kuna watu mtawahurumia. Na pengine ninavyohisi naona watu wasiingize timu kabisa. Kama miaka ya nyuma bana watu wakaingiza kipindi cha kwanza, cha pili, mara nyumbani. Hatari hiyo kwa mwaka huu msimu utakapoanza hii inaweza katokea nahisi, lakini mimi kwa hayo yangu ni hayo.
Mjumbe anasema asilimia 99 hadi 97 Yanga inachukua ubingwa wa ligi ya mabingwa. Wewe unavyokiona kikosi chako kuelekea msimu ujao, kuna hiyo possibility ya kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa? Kuna Al Ahly kule, Esperance, Zamalek, Raja.
Mimi hao Waarabu hao kwa Yanga hii sio Yanga hii, Yanga yote ameshacheza nayo. Kwa hiyo mwaka jana kama sikosei, mechi ya mwisho ili kukamilisha pengine nani awe kiongozi wa kundi.
Kitu tulikutania kwa kule kwao. Na ilikuwa mpaka dakika za lala salama ndio tukapigwa goli moja. Kwa hiyo mimi kwa hali yao mimi sina wasiwasi nayo. Kutoka kwa kina Banuzi mimi wanawasumbuaga sana. Tena kwao kule ndio wasumbuaga kabisa. Kuna kipindi walikosesha penalty kina kama sikutie Mbuyu Tite, nafikiri ni hao. Kuna penalty alikosa kina Banuzi, ni hao tena kule kule kwao.
Al Ahly.
Unaona bwana, mimi hao Waarabu hao labda niletee wa China. Waarabu mimi sina wasiwasi nao sana, na uzoefu nao sana.
Asante. Kwa kauli yake bwana ni kwamba msimu ujao huenda kuna timu isilete timu uwanjani kwa hiki kikosi ambacho Yanga wanacho. Chama, Aziz Ki, Pacome, Dube, Baleke naye anahusishwa kuwa atajiunga na kikosi hicho. Kwa hiyo mambo ni moto. Mashabiki wa Yanga bwana huenda ndio miongoni mwa watu wenye raha kwenye kijiwe hiki.
Bado kupasuka huku.
Shabiki wa Simba ambaye anaweza kajibu mapigo kwamba kwa kikosi hicho cha Yanga inavyokiona wao wasipeleke timu. Yes, si hawa wanatengeneza kikosi lakini ndio washindwe kuweka timu uwanjani. Kipindi cha kwanza, kipindi cha pili waondoke. Shabiki wa Simba, tamaliza shabiki wa Simba alafu tufunge.
Unajua mpira una furaha nyingi sana, na furaha ya mpira wakati mwingine sio mpaka ucheze dakika 90 uwanjani. Maana hata hapo tunapokutana mashabiki pia tunacheza mpira wetu, na mpira wetu mashabiki sisi ni wa kutambiana, na kila mmoja ana namna ya kumtambia mwenzake katika timu yake. Hilo ni jambo la kawaida kwenye mpira, na hawezi kunoga mpira bila kutambiana. Swala la kutokupeleka timu ni majibu ya utashi ya kiushabiki, ila sio majibu ya uasilia ya kiutendaji. Ila tunazungumzia swala zima la usajili wa msimu huu. Kwanza mimi nikiri msimu huu usajili mkubwa umefanyika katika vilabu vingi sana hapa nchini Tanzania. Na vilabu vingi vinaboresha pia kwenye usajili huu. Na tunaweza tukakutana na surprise kubwa kwenye mechi, kwenye timu zetu. Kutokana na hizi timu ambazo naona hatuzizungumzii sana, lakini na zenyewe pia zipo kwenye kujiandaa na msimu unaoanza. Hilo mimi nipongeze kidogo kwa baadhi ya vilabu kuongeza nafasi ya usajili. Lakini yapo mambo pia ya kufanyika kwenye ligi inapoanza. Yapo mambo ambayo yanatakiwa yafanyike kwenye ligi inapoanza. Kwamba unajua radha ya mpira inategemeana pia na wadhamini. Kwa huu udhamini ambao tuliokuwa nao kwenye msimu ulioisha, mimi ningeomba kidogo ungefanywa maboresho kwenye udhamini, ukizungumzia hao wadhamini wa ligi, ukizungumzia wadhamini wa vilabu. Ndio bana, sisi Tanzania tumewekewa nafasi ya 5 tukashuka kwa nafasi ya 6 kwenye ligi bora Afrika. Lakini kuna sehemu ambayo sisi kidogo tunatia aibu kwenye ushindani wetu, kwamba tunamruhusu mtu mmoja kudhamini timu zaidi ya 5. Inakuwa haileti ladha, yani kuna ladha fulani ya mpira huwa inapotea. Sasa ili cream ya ladha ya mpira irudi, makampuni yako mengi na wengi wanahitaji kudhamini vilabu. Tungezitoa hizi fursa kwenye makampuni mengine na wenyewe pia wajiingize kwenye kudhamini hivi vilabu. Sio mbaya ukidhamini klabu ya ligi kuu ya nchi moja na nchi nyingine, lakini ukidhamini kwenye nchi moja zaidi ya timu 5 6, ndio unakuta sana maneno sasa ya mashabiki. Sasa utasikia anakuambia bingwa kununua, si kuna kitu gani, kutokana aina ya sababu ambazo wanakuwa nazo mashabiki kuzitoa, yani kuzitoa
Wanasema fair competition.
wanakuwa wanazo kwa sababu wanakwambia mfano mdogo, simuona GSM kanunua timu zaidi ya 5 6, ana pointi 36 ziko mfukoni. Simuelewa bwana. Kwa hiyo kuna namna fulani shirikisho la mpira tunapoenda kwenye msimu mpya wakae na kuboresha mifumo ya michezo upande wa wadhamini. Tuangalie namna gani tunaweza tukaweka sawa wadhamini ambao tukiingia kwenye competition hii basi hiyo competition ya kweli kabisa, ili kusiwe na sababu kati ya klabu na klabu ya kusema matokeo yale bwana yalikuwa tayari kwa mfukoni yashanunuliwa. Hiyo tufute. Hata wenzetu Ulaya wanadhamini vilabu, lakini ukikuta mtu kadhamini Uingereza, anaenda kudhamini Spain, anaenda kudhamini Ujerumani. Na hata kuna taratibu vile vile za wale vilabu vinavyodhaminiwa kwenye kupishana iwapo watakutana kwenye michuano ya UEFA ama Europa. Unaona bwana, kuna vipengele ambavyo vimewekwa mule kwenye zile kampuni ambazo zinadhamini vilabu. Hiyo sehemu ya kwanza. Lakini nirudi sana kwa Simba. Nimalize sana kwa Simba, ambayo Simba hii inatengenezwa kwa Simba mpya. Na ukiangalia katika wachezaji wa kigeni ndio wengi wamekuja wachezaji wapya. Maana yake katika wachezaji wale wapya bado wengi hawajaelewa cream zaidi ya Simba inavyotaka kucheza, inavyotaka kuwa. Na hata kocha tuliokuwa naye bado ni kocha mpya.
Maana sasa Simba lazima tuweke utulivu uliokuwa mkubwa. Ndio narejea kwenye ile msemo wangu niliposema mwanzoni kwamba Simba anaenda kutengeneza kikosi, yani kinatengeneza kikosi upya, sio kuboresha. Wenzetu wao wanaboresha, sisi tunatengeneza. Ila ikitokea matokeo yaliyo bora ni bonus kwenye klabu hiyo. Wana Simba na mashabiki tuipokee. Kelele hizi tunazopiga hapa mashabiki, isiwe kelele mpaka unaweka moyoni, baadaye itakuja kukuumiza zaidi, kwa sababu ikitokea hujapata mafanikio yale ndio mtarudi kumtukana Mo. Oh, umesema usajili mkubwa, umesajili vijana, wamefanya nini vijana, wako wapi? Tafsiri yetu tusiende huko. Hawa vijana tunawasajili leo, ukiniuliza vizuri mimi nikisema nivae ile mikoba ya Mo ama viongozi wa Simba, mimi nitasema bwana, tumesajili wachezaji ambao tunaenda kurudisha timu yetu ambayo ilipotea kwenye karia yetu ile ya mpira. Tunarudisha ile karia yetu ya mpira irudi kwenye standard yake iliyopotea. Alafu msimu unaokuja tutaenda kwenye kuahidi washabiki na wanachama kwamba tunaenda sasa kwenye ushindani wa kugombania ubingwa. Klabu bingwa au mechi za kimataifa shirikisho mara nyingi hazifanani mechi za ligi. Shirikisho au klabu bingwa unapocheza, hata ukisajili wachezaji aina gani, ushindani wako unakuwa pale pale. Mara nyingi timu inakuwa ina lose kwenye ushindani wa ndani wa ligi. Hata ukiangalia zetu Ulaya, kunaweza kuta ligi inapwaya, lakini kwenye klabu bingwa anafanyaje? Anafanya vizuri. Klabu bingwa sio kuzungumzia sana, kwa sababu klabu bingwa au shirikisho ni michuano ambayo kwanza 90% mnakutana mkiwa hamjuani. Ulichokuwa nacho wewe pale utakuwa nacho pale pale. Unaona vizuri? Lakini humu ndani kuna mambo mengi. Yaani ligi kuu inakuwa na mambo mengi. Maandalizi yake, aina ya viwanja mnapochezea na nini, kuna vitu vingi sana vinavyozungumzwa kwenye ligi. Lakini klabu bingwa viwanja utakuta ni high class. Huwezi kukuta kiwanja kile kama cha Songea wapi huko kinachezwa kwenye klabu bingwa, huwezi kukuta. Lakini humu kuna wachezaji ambao tunasajili sisi, kuna baadhi ya viwanja hawezi kucheza. Hata akicheza hatocheza kwa kiwango chake kilichokuwa nacho. Kwa bado sisi tunakuwa na changamoto. Kwa jambo lingine kwa Simba ambalo nimeshauri ni hilo. Lakini pia viongozi wa klabu wa Simba ambao leo hao wanasajili wachezaji waonyeshe ushirikiano na wachezaji. Msimu uliopita wachezaji wengine mpaka wako wanalalamika kimya kimya kwamba wao hawaoni ile endo, yani endo ya viongozi, wachezaji wanakosa. Na hamasa ya wachezaji mara nyingi ni endo. Ukikosa kwa endo wachezaji, kuna nguvu unaipunguza pale kwa wachezaji, unawakosesha nguvu. Lakini morali ya mchezaji inatokana na hamasa ya viongozi. Viongozi kutoka kila msimu, kila mechi inapochezwa, muwe nao wachezaji wakati wote. Sio wachezaji unakuwa nao leo kwenye usajili, mshasajili mmemaliza, kisa mnalipa mshahara, mnalipa na posho zao, basi kwenye mchezo wanakuwa na wasi wao watajua wenyewe tuna mediali. Hapana, washirikiane nao wachezaji, waongezee nguvu, waongezee hamasa. Mchezaji ni kama mtoto mchanga. Mtoto muda wote anahitaji kufanyaje? Kubembelezwa. Unaona bwana, mtoto muda wote anahitaji kufanyaje? Kupewa maono ya wazazi. Sasa kama ukiwa wewe mzazi uko mbali na mtoto, mtoto anaondokaje na maono ya mzazi? Inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo viongozi, mimi nawashauri wa Simba wajitahidi sana kuwaendo wachezaji wetu hawa ambao leo tumewasajili kwa mbwembwe. Isiyo mbwembwe hizi zimeishia kwenye usajili, waongeze hilo jambo. Kingine tunaenda kwenye Simba Day. Mimi nafikiri hatujazungumzia sana, baadhi ya watu wengi sana. Tunaenda kwenye Simba Day tarehe 3. Tarehe 3 ni Simba Day. Mimi nawashauri mashabiki, wanachama na wapenzi wa Simba Sports Club, siku ya tarehe 3 mwezi wa 8 waje kwa wingi kuwaangalia vijana waliosajiliwa na Simba Sports Club, type yao ya mchezo wanaocheza, ili tupate wasaa wa pamoja wa kuwatambua nani mchezaji na nani garasa. Siku ambayo tukienda tarehe 8 tukishagundua kwamba hao ni wa kwetu, sasa tuliokuwa nao bwana, katika wachezaji 6 8 waliosajiliwa msimu huu, yule bwana moja kwa moja unaona bwana first 11 anapata. Maana yake ni nini? Ile kuona wachezaji itatusaidia sisi kwenye majibu ya dirisha dogo. Tunapoenda kwenye dirisha dogo kwenye kufanya upembuzi, tushajua kabisa pale kuna huyu kuna huyu. Na viongozi sio wanasajili tu moja moja kutoka kwenye vichwa vyao. Lazima maoni pia yanatoka pia na huku kwa watu wengine ambao wachambuzi wa mpira, mashabiki, wanachama, skauti na sehemu zingine. Viongozi wakikusanya ile maoni ya pamoja, wakipima, wanapata asilimia ya majibu yao. Na wao pia kwa kuona kwa macho kama kweli tulichokiona sisi na tulichokiona mashabiki na wachambuzi na skauti zetu, hii liko sahihi. Huyu anahitaji tukupisha aende kwa mkopo, hawa anahitaji kuvunja mkataba, tumchukue mtu mwingine tumweke pale. Kwa hiyo ni maeneo ambayo Simba wanatakiwa msimu huu waeneo makini sana, kuwa karibu na wachezaji, Washabiki na wapenzi na wanachama wa Simba wa karibu kwenye siku ya Simba Day, waangalie krimu yao ya Simba ambayo itakuwa patikana pale. Hii kambi walioiweka ya wiki 3 pale Misri mjini Pyramids, je, imelipaje ndani ya kocha na wachezaji wake? Yote kwa yote tunawakaribisha Benjamin Mkapa tarehe 3 mwezi wa 8, mashabiki na wapenzi na wanachama wa Simba Sports nchi nzima na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla na dunia pale Benjamin Mkapa.
Comestas Minombre Mustafa Mtupa. Ewa, nilikuwa hapa Mwananchi Lelini kwenye kijiwe cha kahawa, tumezungumza mengi, lakini kubwa lilikuwa ni kuongeza mkataba kwa Aziz Ki miaka miwili ndani ya Yanga. Unafikiri mashabiki wa Yanga kwenda kuongeza nini kwenye kikosi chao, lakini Simba wao wanaonaje usajili huo ama dili hilo la Aziz Ki kuongeza mkataba kwenye kikosi cha Yanga? Je, wanafikiri msimu ujao wanaweza kucompete nao kwa kuangalia kikosi chao kilivyo? Langu jina ni Mustafa Mtupa, kama nilivyokueleza. Tafadhali usikose kufuatilia Mwananchi Digital kuanzia Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kupitia kijiwe cha Mwanaspoti. Usikose kusubscribe na kucomment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Bye.
Ciao.